Ijumaa hii ya tarehe 26 mwezi wa pili ilikuwa inatimia miaka miwili tangu kitokee kifo cha marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi pale Clouds Media. Na unaelewa mchango wake mkubwa ambao ameuonyesha enzi za uhai wake kwenye upande wa muziki lakini pia upande wa media. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao taifa hili halitawasahau. Daima ataendelea kukumbukwa kwa mengi mema ambayo aliyafanya kuitengeneza industry ya Bongo Flava. Wasanii wengi wamepita kwenye mkono wake. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake kiukweli kwenye maisha ya Ruge Mutahaba. Sasa Baba Levo naye ni miongoni mwa watu ambao walishare kwenye akaunti zao za Instagram, ambapo yeye aliweka picha ya Ruge alafu akaandika, nitakuwa mpuuzi kama sitoukumbuka mchango wa huyu mzee kwenye maisha yetu ya muziki wetu, maana huyu ndio alimtengeneza hata Diamond Platnumz kuwa mkubwa, ila baadaye waligeukana, sijui walitatizanaga wapi. Ila ukiniuliza mimi Ruge alikuwa nani, nitakubaliana na walio wengi kwa kusema Ruge alikuwa jasiri muonyesha njia. Naendelea kumwomba Mungu amsamehe makosa yake na aendelee kumweka mahala pema peponi. Amen. Hii ni posti ambayo imepata comments zaidi ya 428, wengi wakija kuandika maneno mengi hapa. Kwa mfano Mwijaku aliandika, umeanza kukua na kujitambua, asante Mungu, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unaona, Diva ameandika amen. Zola ameandika definitely, pamoja na watu wengine wengi sana ambao wamekuja kumuunga mkono kwa hiki ambacho amekiandika. Kwa hiyo anasema tu kwamba yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao hawawezi kusahau mchango wa Ruge Mutahaba, kwa sababu hata Baba Levo pia amepita kwenye mikono ya Ruge Mutahaba. Diamond Platnumz ambaye amemtaja hapa pia amepita kwenye mikono ya Ruge Mutahaba, ingawa baadaye walikuja kutofautiana, ni mambo tu ya kibiashara, lakini hii haiondoi ukweli kwamba Ruge ana mchango mkubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz kimuziki.
Na ukiangalia kwa asilimia kubwa wasanii wengi wa nyuma kidogo walipita kwa Ruge pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli amegusa maisha ya wasanii wengi sana. Ndio maana pia hata ukisoma ambacho ameandika Baba Levo hapo utaelewa kabisa Ruge alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo mimi binafsi pia nakubaliana na ambacho ameandika Baba Levo. Umeona alikuwa ni jasiri muongoza njia. Kila msanii kwa asilimia kubwa sana tunaona mchango wake, amewasaidia wasanii wengi sana, na kiukweli utaona kabisa sasa hivi watu wengi wanatamani uwepo wake. Unajua ni mtu ambaye kiukweli kwenye kiwanda cha muziki alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kiukweli tuzidi kumwombea na tuseme kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Yeah.
Aendelee kupumzika kwa amani Ruge Mutahaba, tutaendelea kumwenzi kwa yote mema ambayo aliyafanya enzi za uhai wake, na kiukweli ameacha alama ambayo haitokuja kufutika milele. Vizazi na vizazi vitasimulia ama tutaendelea kusimulia habari za Ruge Mutahaba. Kitu gani ambacho nakikumbuka kutoka kwa Ruge Mutahaba? Nitapenda pia uniambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.